In the Flames ni nyimbo mpya kabisa, msanii bora kwa wakati wote, namwongelea The Weeknd, ambayo good thing about that song ni kwamba imeshutiwa na iPhone mpya kabisa mjini, ambayo bado haijaingia mjini mpaka pale Septemba 20 ya mwaka huu hapa, na hiyo imeshutiwa na iPhone 16 Pro. Yes. iPhone na kampuni ya Apple wameshare na sisi ujuzi wao mpya kabisa na teknolojia yao mpya kabisa, na maanisha iPhone 16 series ambayo kuna iPhone 4 kwa ujumla, yani iPhone 16, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro na iPhone 16 Pro Max. Yes, yani kuna series 4 katika hiyo iPhone 16 series. Sasa leo tutakwenda kuangalia vitu ambavyo vitakufanya wewe ununue iPhone 16 series au usinunue. In other language, the reason of why you should buy or you should not buy iPhone 16 series introduced by Apple. Ukiachana na kuongezeka kwa ubora, spidi ya simu na namna ambavyo simu inafanya kazi, ambapo kila iPhone mpya inapotambulishwa basi feature hiyo inakuwepo. iPhone 16 series imekuja na features nyingine mpya nyingi sana, of which I think this is the reason why wewe mtumiaji wa iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14 and iPhone 15 unatakiwa ku-upgrade kufika iPhone 16. Feature ya kwanza ambayo kubwa sana watu wameona katika hii series ya iPhone 16 ni camera control button. Yaani watu wote ambao wanaifananisha iPhone 16 na simu na iPhone nyingine basi wametofautisha kutokana na hiki kipengele kimoja tu. The rest wametuachia sisi wapenda simu na wapenda technology, tutajijua sisi wenyewe. Lakini nikwambie tu kwamba kuna features nyingi sana zaidi ya hii feature moja ya camera control button. Kwa undani tuangalie camera control button inafanya kitu gani na kwa nini imewekwa hapo na imekuwa moja kati ya feature kubwa ambayo imebeba iPhone 16 series. Camera control button inakusaidia wewe kuchukua video, kuchukua picha au kufanya vitu chochote kinachohusiana na camera movement ukiwa tu umeshikilia simu yako pembeni kama hivi, na kama inavyoonekana hapo kwenye picha na video, basi camera control itakuwezesha wewe kupiga picha, lakini pia kuset mwanga, kubadilisha angle kama utataka kuzoom in au kuzoom out, unaweza ukaifanya within a second. Tofauti na kwamba iPhone 15 na iPhone nyingine za kurudi nyuma ulikuwa ni lazima uingie upande wa kamera uanze kuset upande mmoja mmoja. Kwa hiyo iPhone 16 imekuja na feature mpya ambayo wewe utafanya tu kuslide kidogo ili kupata hizo options zote, lakini ukitaka kupiga picha au kurekodi video unaweza tu kuclick mara moja au uka hold longer kwa ajili ya kurekodi video. Kwa hiyo hii ni moja kati ya feature ambayo watumiaji wa iPhone walikuwa wanaihitaji sana. Tukiongelea camera control button na upande wa kamera, tunaongelea pia hii feature nyingine ambayo watu wengi sana hawaiongelei, lakini imeongezwa katika hii series ya iPhone 16. Naongelea play pause button. iPhone 15 na kurudi nyuma kulikuwa hakuna feature ambayo unaweza ukarekodi video yako, lakini katikati ya video uka pause na baada ya hapo uka play, kwa maana ya kwamba ulikuwa ukianza kuplay ya video mpaka pale ambako utaiachia itamalizika hapo, na kisha ukitaka kuanza kurekodi upya uanze kurekodi upya, ndipo itakapoendelea. Simu kampuni ya Apple yani iPhones zimezoeleka sana na zimekuwa na sifa mbovu ya kuwa na uwezo mdogo wa kutunza chaji, kwa maana ya kwamba ukiwa na iPhone unaambiwa wewe ni lazima utembee na chaji kila unakwenda, kwa sababu baada tu ya masaa matatu manne matano basi simu yako itazima na utahitaji kuirecharge ili uweze kuitumia vizuri. Lakini the new iPhone 16 series inakuletea hii feature ambayo haitakuhitaji wewe kutembea na chaji kwa siku nzima, kwa maana ya kwamba utatoka kuanzia asubuhi unaenda kazini, utaenda kazini, utarudi kazini, utafanya vitu vyako mpaka kesho yake tena muda ambao umechaji, yani kwa maana kwa masaa 24 the new 16 iPhone series inakuletea uwezo wa kukaa na chaji. Kwa hiyo kumekuwa kumeongezeka kwa battery life, then there is a longer battery life kutoka kwenye iPhone 15, iPhone 14 mpaka kwenye hii iPhone 16 new series ambayo tunaambiwa kwamba simu itakuwa na uwezo wa kukaa na chaji kwa zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo wewe utatoka, utaacha data yako on, utaitumia, lakini ndani ya masaa 24 haitakuwa na haja sana ya wewe kuichaji kwa sababu bado itakuwa ina percent zinaendelea kusoma pale. Kwa hiyo zitakuwa zinapungua kutokana na namna ambavyo unaitumia. Kwa hiyo ukitaka kuchaji katikati inawezekana, lakini ukitaka mpaka ifike 0% ili wewe uje uichaji tena, basi hakikisha umechaji simu yako na umeitumia ndani ya muda wa masaa 24. Wale ambao tulikuwa hatupendi sana kutembea na chargers kwenye pochi zetu na mabegi yetu, basi this is another reason of why you should buy the iPhone 16 series. Sasa tuongelee Apple Intelligence.
One of the coolest feature ambayo itanifanya mpaka mimi nikahesabu vibunda vyangu nikaenda dukani kwa ajili ya kununua iPhone series, sana sana iPhone 16 Pro, ni kwa sababu ya hii feature pekee, Apple Intelligence, kwa maana ya kwamba imekuwa ni kubwa zaidi, naweza nikasema kwamba imeexpand zaidi kuliko ilivyokuwa kwenye teknolojia ya Apple nyingine. Tukiongelea Apple Intelligence hapa kuna vitu vingi sana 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 ambavyo tutaviongelea ndani ya hii iPhone 16 series, ambako tukianza na kitu cha kwanza tunaongelea Siri. Tunaambiwa kwamba Siri amekuwa na uwezo zaidi wa kukuassist wewe virtually. Kwa hiyo ni tofauti na kwenye iPhone 15, 14, 13 au iPhone 7 huko ambako ulikuwa unasema "Hey Siri" na Siri anakuwa na kuassist kile kitu ambacho unahitaji. Tunaambiwa kwamba Siri wa iPhone 16 series anakuwa na uwezo wa kuassist wewe zaidi, kwa maana ya kwamba unaweza ukamtype au ukasearch tu kwamba nahitaji picha niliyopiga labda mwaka jana nikiwa nipo kwenye desert, labda ninakula mahindi, and then boom, Siri anakutafutia ile picha anakuletea pale. Isn't that cool? Tunaambiwa Siri pia itakuwa na uwezo wa kusaidia wewe kwenda step by step ukiwa unataka uulize kitu au uelezewe kitu. Kwa mfano, unataka ufute picha ambazo zimejirudia rudia kwenye simu yako, you just type or ask Siri. Na sasa hivi pia tunaambiwa unaweza ukatype to Siri, si lazima useme "Hey Siri, hivi na hivi na hivi na hivi" ukakosea. You can type to Siri ikiwa upo kwenye mazingira ambayo yako less convenient kwa hiyo kuongea. Kwa hiyo you just type kwamba naomba nielekeze namna ya kupanga kufuta picha ambazo zimejirudia rudia, na Siri itakupa step by step kama ambavyo tumekuwa tumeona kwamba unasaidiwa ukiingia YouTube pale unaambiwa step ya kwanza, chukua hatua moja, sijifanya hivi. Ndivyo namna ambavyo Siri itakuwa inakusaidia. Lakini pia tunaambiwa Siri itakuwa na uwezo wa kuorganize your mailbox kwa wale wafanyakazi, mabosi ambao wako busy sana sana sana, na unakuta kuna email nyingi sana zimekuwa zimeingia asubuhi na zimeanza pale sijui description, sijui kitu gani gani, badala ya wewe kuanza kusoma email nzima, Siri inakuwa na uwezo wa kukusummarizeia the most important au key message ya ile email yako. Kwa hiyo ukiangalia tu simu yako upande wa mail utaona pale kwenye headings kwamba labda "I can't come to work today kwa sababu hivi na hivi na hivi", au "Let's reschedule the meeting, itakuwa hivi na hivi na hivi." Hivyo vyote tunavipata kwenye artificial intelligence kwenye upande wa Siri. Another feature ambayo inapatikana kwenye Apple Intelligence ambayo imenivutia hata mimi nikasema, "No, this is the reason of why I should buy iPhone 16 series," ni kwa sababu itakuwa na uwezo wa ku rewrite emotions, kwamba wewe utakuwa kipindi unaandika message yoyote ile ambayo ita include kuandika, kwa maana ya kwamba either uko kwenye una chat, uko kwenye email au uko kwenye note, lakini unaandika pale, utakuwa unachagua emotion ambayo uko nayo, kama unataka ufeel sad, unataka ufeel uko like uko too emotion, unataka ufeel kwamba unalia. Kwa hiyo unaandika tu feeling yako pale, unakuwa una select. Baada ya hapo itakuwa inakusaidia ku rewrite the message ambayo unaandika. Kwa mfano, I want to send a message to my boyfriend kuelezea ni jinsi gani ninampenda. Kwa hiyo hiyo tumeshaona imesound kwenye upande wa uko emotion, lakini emotion upande wa kimapenzi. Kwa mimi nitaandika message, lakini nitaiomba Apple Intelligence itanisaidia ku rewrite the message mpaka pale tutakapopata message clear ya kumtumia my boyfriend. Same, tunataka nimtumie bosi wangu message kwamba hivi na hivi na hivi, I want to sound more professional. Naandika ile message and then ninairuhusu Apple Intelligence inisaidie ku rewrite the message. Kwa hiyo tuta rewrite mpaka pale ambapo nitaona hii message imefaa kwa ajili ya kumtumia bosi wangu. Hii tunaona how convenient this feature is. It's very cool kwa maana ya kwamba kama wewe ni mtumiaji wa kuandika sana na unahitajika kuandikia watu wengi sana tofauti tofauti, basi hii nadhani ni one of the coolest feature ambazo unatakiwa uitumie, unafaa kuwa nayo, kwa maana ya kwamba unafaa kutumia iPhone 16 kwa ajili ya kupata hivi vitu vyote ambavyo iPhone 16 inakuwa ina offer, especially kwenye upande wa Apple Intelligence. Vipo vitu vingi sana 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 kwenye upande wa Apple Intelligence. Hapo hatujaingia mambo ya cameras, sijui hatujaingia mambo ya hizi buttons. Kuna button ambayo itakuwa ina uwezo wa kukusaidia wewe kubadilisha, kuschedule vitu kwenye kutumia calendar. Kwa hivyo vipo vitu vingi sana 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 of why you should buy iPhone 16. Mimi siungani na wale watu ambao wanasema kwamba iPhone 16 sio iPhone ya kununulia kwa sababu haijatofautiana sana na iPhone 15, labda haijatofautiana sana na iPhone 14. Wengine wanaenda kabisa kwamba haijatofautiana sana na iPhone 13. Jibu ni hapana, unless uwe hauko into details. Lakini kama uko into details, basi there are all these features ambazo zitakusaidia wewe, zitakufanya wewe utoke kutoka kwenye iPhone ambayo unayo sasa hivi au kutoka kwenye simu nyingine yoyote, kwa maana ya kwamba upo kwenye Google Pixel, upo kwenye Infinix au upo kwenye Samsung, kuingia kwenye hii new Apple series, yani iPhone 16 ambayo iko na simu nne tofauti, series nne tofauti, namaanisha iPhone 16 plain, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro na iPhone 16 Pro Max. Sasa hii ni last feature ambayo I think ni one of the very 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 hard feature ambayo inapatikana kwenye iPhone 16 na watu wengine wote hawajui au wanajua wameamua tu kuifumbia macho kwa sababu tu ya camera control button ambayo inapatikana kwenye simu nyingine. Sasa tunaambiwa kwamba Kioo cha iPhone 16, yani zile series ambazo ziko zote nne, tunaambiwa ni ceramic shield, yani iko two times tougher than any other smartphone glass, yani ni ngumu sana zaidi ya simu yoyote ile ya smartphone. Kwa hiyo whether it's an iPhone au it's a Samsung or it's a Google Pixel, sijui Tecno, tunaambiwa kwamba kioo ambacho kimewekwa juu kwenye iPhone 16 series kiko tougher zaidi, kwa maana ya kwamba hapo tunaongelea durability. Hata ukidondosha hiyo simu kiasi gani, basi ndugu yangu, my friend, you are very safe kwa sababu haitavunjika. Tunaambiwa it's very tough, kwa hiyo kwa sababu imetengenezwa na hii ceramic shield. Lakini pia tunaambiwa kwamba iko dust na water free, kwa hiyo unaweza tu ukatumia ikiwa na dust, ikiwa na nini, haitakubali kuingiza uchafu wote, kwa maana ya kwamba you can be clean all times, yani simu yako inaweza ikawa nzuri muda wote, haitaingia na dust aina yoyote ile, lakini pia maji yatafika alafu yatapita, hayatakaa pale kwenye simu yako. Kwa hiyo all these reasons unakufanya wewe ukatoa notion pembeni ya kwamba hautakiwi kununua iPhone 16. Kama mtoto unasoma tu, wewe ingia sokoni hapo kuanzia tarehe 20 Septemba na ufanye hivi vitu vyote. Kwa hiyo nimesummarize hivi vitu vyote of why you should buy iPhone 16 series kutokana na hizi feature ambazo nimekutajia hapa. Kitu cha kwanza imekuwa ni durability. It's very durable kutokana na screen ambayo imetengenezwa na hii ceramic shield, lakini pia ni portability. It's very portable. Tunaambiwa kwamba feature nyingine ni kwamba iPhone 16 series zinakuwa ni nyembamba zaidi, lakini pia zinakuja na shapes tofauti ambavyo utataka. Ukitaka ndefu sana zipo za inchi 6.3, lakini pia kuna inchi 6.9. Kwa hiyo umeona there is a difference. So utachagua tu kama unataka ndefu utachukua 6.9, kama utataka fupi utachukua 6.3, lakini pia tunaambiwa it's very thin, sio kwamba unashika simu and kama mwanamke hivyo simu ni kubwa na kushinda hata kushika, lakini tunaambiwa kwamba ukiwa na hii hapa basi iko flexible, yani iko very thin, kwa maana ya kwamba distance ya kutoka hapa kuja hapa ni kidogo sana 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 sana. That is very cute. Lakini pia tunaambiwa iko flexible, iko flexible kwa ajili ya vitu vingi. Tumeongelea Apple Intelligence ambayo itakusaidia wewe kusearch vitu. Umefika mahali umeona restaurant, unaipiga picha and then unaweza ukapata hata menu ya ile restaurant kupitia tu single click ambayo umetumia iPhone 16 yako. Lakini pia tunaambiwa imeunganishwa na ChatGPT, yani artificial intelligence yako. Kwa hiyo unaweza ukauliza maswali as many as you can na ikakusaidia wewe kurephrase vitu vyako vikakaa vizuri zaidi. Pia it's flexible kutokana na hii camera control button ambayo inakufanya wewe ukachukua video, ukachukua picha, kufanya kitu chochote kile kwa uharaka zaidi. Sikuingia sana kwenye upande wa kamera, lakini nikwambie tu kwamba one of the coolest feature ambayo inapatikana kwenye upande wa kamera ni resolution ya 4K kwa 120 FPS, kwa maana ya kwamba unaweza ukarekodi video yako katika hiyo quality and then ukaitumia kama slow mo video. Kwa maana tumeona video ya The Weeknd imetumika kufanyia promotion hii iPhone 16 Pro na tumeona how cool it is, kwa maana ya kwamba unaweza ukarekodi video ukiwa unarekodi tu kwa speed ya kawaida and then ukaishusha ile video kwenda kwenye upande wa slow mo na ikabakia up to standard. Kwa hiyo unaweza kutumia tu cinematic, unaweza kutumia standard, unaweza kutumia tu hii ya kawaida and ukashoot video zako and zikatoka bombastic. Kwa hiyo wale watu wale ambao tunapenda mambo yale ya content creation, there are all reasons in the world of why you should not miss this new iPhone. Haya ndio yote ambayo tumekuwa nayo kwenye The Trend siku ya leo. Mimi naitwa Veejay, lakini hii hapa ni nPoint. Unaweza kuendelea kusubscribe ili uendelee kupata habari nzuri na vitu vizuri kama hivi hapa. As for now tumetembea na hiyo iPhone 16 kwa sababu ndio kitu ambacho kina trend sana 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 kwa sasa duniani. Nikaona kwa nini ndugu zangu mkahangaika mpaka kuanza kugoogle sana kuangalia video za YouTube wakati kuna ka video tu kadogo hapa nimekusummarize features zote na kila kitu of which why you should buy or you should not buy this iPhone new series, iPhone 16 Plain, Plus, Pro and Pro Max. See you on the next video and bye.